Kituo cha Uwekezaji kilianzishwa mwaka 1996 kifahamika kama Investment Promotion Center. Mwaka 97 kilifanyia maboresho na kujulikana kama Kituo cha Uwekezaji Tanzania au Tanzania Investment Center chini ya sheria ya mwaka 1997 na kanuni zake. Majukumu ya Kituo cha Uwekezaji ni kuratibu na kusimamia uwekezaji Tanzania, kuhakikisha kwamba mwekezaji anakuwa na uwekezaji ambao ni rahisi au kwa lugha ya Kiingereza tunasema soft landing. Sheria ya uwekezaji ina vifungu ya mwaka 97 ina vifungu vitatu muhimu ukiacha vinginevyo, ambapo kifungu cha kwanza muhimu ni cha 17 kinazungumzia utaratibu wa kujisajili na kituo cha uwekezaji. Kifungu cha 19 kinazungumzia wawekezaji wa kawaida na vivutio vyao vya kodi na visivyo vya kikodi, pamoja na kifungu cha 20 ambacho kinazungumzia wawekezaji mahiri na wawekezaji mahiri maalum. Faida za kujisajili na kituo cha uwekezaji ni kama ifuatavyo. Kwanza, unapata misamaha ya kodi na misamaha isiyokuwa ya kikodi. Misamaha ya kodi ni kama import duty kwenye bidhaa za mtaji ambao unasamehewa import duty kwa asilimia 75 na unalipa asilimia 25. Vivutio ambavyo sio vya kikodi ni masuala mengine yote ambayo yanahusiana na uwekezaji, ikiwa ni vibali, ikiwa ni upatikanaji wa ardhi na mengineyo.